Sio tu watendaji, na ninyi viongozi kwa matendo mliofanya, na ninyi lazima mkipate cha mtema kuni, ili sasa ili muweze kuzuia. Ndio mnatusukuma tuseme na wakupata cha mtema kuni, tunaanzia watendaji mpaka viongozi wetu. Na wewe, watu walikuwa wanatekwa, ulikuwa unafanya nini? Una maelezo ya kutosha? Huyu bwana Digital TV, je, mfumo wa uchaguzi 2025 nje ya Chama cha Mapinduzi unaonaje? Au kuna haja ya nje ya Chama cha Mapinduzi? Sijaelewa swali lako. Je, una imani na jeshi la polisi kwa yale yaliyotokea hasa kuanzia 2024 2025? Nasema jeshi la polisi image yake inakuwa tarnished, image yake inakuwa tarnished, inakuwa tarnished kabisa. Ile taswira yake inachafuka, inanuka mbele ya watu, na jeshi la polisi wasikubali mambo kama haya, na wizara isikubali mambo kama haya. Anatekwa mtu wa kwanza kapotea, anatekwa mtu wa pili kapotea, anatekwa mtu wa tatu kapotea. Pambaneni, kwa sababu sasa tutafika tutasema sasa bana, OCD sasa tuna kichwa tunaondoka na OCD ama RPC ama ZSO tunaondoka naye, ama wakina makamishna pale tunaondoka nao, ama IGP tunaondoka na wewe. Unajua, ngoja, kwenye uongozi kuna mzani, tunafanya hivi, kuna mzani. Nakuwa nawapenda wote, na lakini nasema likifika hapa lishakuwa ndivyo sivyo, viongozi huwa wanajua wa kumporomosha chini. Sasa viongozi kuchelewa sana kufanya uamuzi, alafu athari zikawa kubwa mbele ya watu wetu. Niwaombe viongozi na niwaombee kwa Mungu awape ujasiri wa kufanya uamuzi, ili jeshi la polisi zuri sana likisukumwa. Sasa mbona mnapiga alafu mnakata?